Ndugu yangu, ada yako kwetu sisi ni kusubscribe TZ Time Online TV, lakini pia gonga kikengele ili uwe wa kwanza kupata exclusive zote. TZ Time Online TV ndio channel yako namba moja.
Tokea Bundesliga bwana, kuna stori kubwa sasa hivi inaendelea katika upande wa michezo, na hii hapa inamuhusu superstar ambaye anatikisa vizuri dunia kwa sasa kutokana na kiwango chake kuwa cha hali ya juu. Unaweza ukasema ni zaidi ya Messi na Ronaldo kwa msimu huu wa 2019 2020 kutokana na kile ambacho amekifanya anapokuwa uwanjani. Na hapa namzungumzia striker ambaye zamani alikuwa anakipiga Red Bull Salzburg before kuhamia Borussia Dortmund, na ikumbukwe kwamba alipokuwa anakipiga Red Bull Salzburg, striker huyu ambaye tunaenda kumzungumzia leo alikuwa amefanyiwa transfer kutokea Red Bull Salzburg kwenda Borussia Dortmund kwa ada ya E17 milioni, na transfer hiyo bwana ilitolewa na klabu ya Borussia Dortmund katika Januari ya mwaka huu 2020. Sasa kuna story kubwa hapa ambayo ipo, akiwa anafanya mahojiano yes na moja kati ya kituo cha habari, striker huyu namzungumzia Haaland, kuna kitu ambacho amekizungumza na hichi ndicho ambacho kimetengeneza amini drama nyingi sana katika mitandao ya kijamii na platform tofauti tofauti. Tuanze pamoja kwanza, mimi naitwa Shopreze, we go. He had been heavily linked with a move to Manchester United and although he has only recently signed for the Bundesliga side, several teams across Europe are keeping a close eye on his development. Bwana, kama kitu ambacho pia ukijui bwana, Haaland pia yes, alikuwa anahusishwa amini kuhamia katika klabu ya Manchester United, lakini pia zile drama za transfer alipokuwa anahusishwa na klabu ya Manchester United kuhamia, lakini hapo hapo sasa mwisho wa siku matokeo yalipotoka bwana Haaland akawa amesaini yes katika Bundesliga katika klabu ya Borussia Dortmund. Lakini pia kuna several team across Europe are keeping a close eye on his development. Kuna baadhi ya timu ambazo zina kuzipo sana zipokea sana na zinaendelea kumfuatilia Haaland kutokana na kila ambacho anakifanya na maendeleo yake. Hasa katika miaka 19, yani and the 19 years old has gotten Chelsea fans excited with one of his answered in a QA with ESPN on Instagram. Hasa alipokuwa anafanya mahojiano Haaland kana moja kati ya chombo cha habari cha ESPN katika Instagram, striker huyo bwana aliulizwa swali kwamba player he would most liking to play with, and after giving himself some thinking time he replied Frank Lampard. Sasa bwana Haaland pia alikuwa anazungumzwa, aliulizwa swali kwamba yupi mchezaji yupi ambaye angetamani like to play with, angekuwa anatamani acheze naye timu moja, na alichokizungumza bwana Haaland ndo kimetengeneza pia gumzo kubwa baada ya kumtaja Frank Lampard. Kumbuke kwamba the Blues manager in the club all time leading, I mean scored with incredible 211 goal from midfielder. Ikumbuke bwana huyo manager wa Blues alomtaja Haaland, Frank Lampard bwana, yes, katika klabu yake ya Chelsea aliweza kufunga magoli 211 hali ya kuwa yeye ni midfielder. Aisee, noma sana. Sasa hapa kumetengenezeka na story kubwa zaidi, watu wengi wakianza kuzungumza kwamba huenda Haaland yuko mbioni kuhamia katika klabu hiyo ya Chelsea ambayo inapatikana pale EPL, England Premier League. Upi mtazamo wako kama Haaland akitua pale The Blues itakuwaje? Haaland akienda kuchukua amini namba 9 yake hapo, tutaona kabisa Abraham itakuwa anaanzia benchi kutokana na uwezo na performance ya Haaland, hawezi kumwanzisha benchi. Na hichi ambacho amekizungumza Haaland katika yes moja kati ya mahojiano ambayo alikuwa anayafanya kwamba mchezaji ambaye alikuwa anatamani kucheza naye ama angetamani kucheza naye ni Frank Lampard ambaye kwa sasa ni meneja wa The Blues. Huenda ikawa ni moja kati ya njia ya kwake Haaland kufika katika klabu hiyo inayoshiriki ligi kuu ya EPL, England Premier League. Upi mtazamo wako kama Haaland anaweza akashuka pale The Blues, itakuwaje? Itakuwa poa na itakuwa The Blues wamepata faida ama la? Tuachie comment yako hapo down. Mimi naitwa Shopreze, sina la ziada, bye bye.
Ndugu yangu, ada yako kwetu sisi ni kusubscribe TZ Time Online TV, lakini pia gonga kikengele ili uwe wa kwanza kupata exclusive zote.
TZ Time Online TV ndio channel yako namba moja.